Sawa tu. Huwezi kumwambia Ahmed Ally anakwenda kumpokea mchezaji au Chiko kampokea mchezaji. Sawa. Lakini wewe ukiwa kiongozi ukiona unafoka, tavunja mkataba wa mtu hapa. Usiniletee mambo hayo. Unacheza mpira gani? Umati wote ule pale mnaona unawaangalia nyinyi. Wachezaji wewe walirudi na ndicho wanachofaulu Yanga hicho. Engineer Hersi huwa anakuwa mkali. Sasa Yanga ikifungwa wanaogopa, mchezaji anaogopa, wana Hersi anasema hapa mimi nitaondoka. Hata kama unachukulia hizi tu, eh? Timu isafiri na kina Chiko na kina Mediali hawawezi hata kumfokea mchezaji. Unategemea nini sasa? Sasa tuseme ndio umeleta mafanikio? Hatuna mafanikio. Tunasubiri tu kwenye vinyoleo. Itakapofika wakati wa vinyoleo ndio tutanyoa napo hapo. Wakati utakapofika muda utasema.
Wewe unaona hana nafasi ya kuendelea?
Ha?
Hana nafasi ya kuendelea ndani ya Simba.
Aendelee mara ngapi sasa? Vipindi viwili vinatosha. Vipindi viwili tulivyompa vinatosha. Wajaribu wengine vile vile. Uendelee kwani pale nyumbani kwake. Pale timu ya familia ile. Timu sio familia bwana. Eh?
Ubingwa.
Ukiona wewe tayari mshindwa basi tunajaribu mwingine.
Ubingwa.
Yeye tumuone naye ubingwa jitihada zetu wenyewe wanachama, mashabiki, wachezaji na kocha na tajiri Mohamed Mo. Na tajiri Mohamed Mo.
Mnyongeni, mnyongeni haki yake.
Nasema hivi, yeye alichofanikiwa ni mshukuru tu alichofanikiwa. Wapo ubingwa Yanga mara sita. Hicho tunataka kumshukuru.
Kafanikiwa kwa Yanga
Ubingwa mara sita na kutufunga Yanga mara nyingi. Na kutufunga Yanga mara nyingi. Hicho tunasema tunataka kumshukuru kwenye hilo. Hilo amefanikiwa. Lakini kwa sababu amefanikiwa hilo, na sisi tunasema tutakapofika kwenye vinyoleo sasa, basi ni bora kila mtu akaendelee na maisha mengine.
Na uchaguzi mkuu ukikaribia, hamuoni jana amezungumza pale, kaulizwa baadhi ya maswali naye akafunguka. Kwanza mmekuwa mkisema kwamba yeye haelewani na mwekezaji, alionyesha mpaka ushahidi, yeye na mwekezaji wako salama, wanaongea kabisa. Hamuoni shida iko kwenu nyinyi wanachama?
Wanachama tuna shida. Sisi tunayojua. Sawa? Sisi tunayojua. Mwekezaji yeye ndio aliyoibeba Simba. Sawa? Na huyu ni mwenyekiti. Ushaelewa? Pale kuongea macho kwa macho hawawezi kuwa wanapishana. Sawa? Ili wanaona tukipishana hawa tutawavuruga zaidi. Lakini sisi tuliokuwa huko nje tunajua nini kinafanyika. Sawa? Sisi tuliokuwa huko nje tunajua nini kinafanyika. Ushaelewa? Nini kinafanyika na nini anafanya. Sawa sawa. Tuna vitu mpaka mazungumzo mpaka ya Marekani. Mpaka Marekani kutoka anasa wanayo tunayo. Nini?
Nani?
Ah, hiyo sasa tuache. Mimi nimekuambia tu tumenasa si mazungumzo akiwa Marekani huko. Tumenasa nini anataka kufanya. Na tayari hicho sisi tunajua tutakwenda kublock wapi. Sawa? Tutakwenda kublock wapi? Sasa fikiria kama tunakamata vitu mpaka huko Marekani huko. Mtu anapokuwa Marekani kuna vitu ambavyo watu sisi tunavyo.
Bwana, parade yenu ilikuwa la kibingwa sana na tukaona bwana mmenyoosha kisawasawa. Wewe ni parade lenu na mmewafunika wa ndugu zenu.
Akweli tumewafunika hasa Eliza. Eliza imekuwa kiboko zaidi. Eliza imekuwa kiboko kwa sababu tumewafunika watani zetu kama wao siku moja kabla walifanya paredi yao na kuja kumalizia ndani ya klabu ya Msimbazi kurushia jagi jekundu kwamba sisi kweli tulikuwa tukicheza na nani na hawa Azam, na wao msemaji wao alikuwa akitamba kwamba Young Africans wanakwenda kuwasaidia Azam, sisi hatuchukui kombe. Na kweli mchana saa 8 akaja kuturushia jagi jekundu pale klabu, lakini matokeo hayakuwa vile. Tulimwambia Azam mtoto mdogo, si kwa sababu tunataka vikombe tunakwenda kumfunga, na ameona tulichokifanya. Nilikwambia tunainuka watu wa mpira tunakwenda Pemba, hatoki mtu. Sawa, umekuta Azam matokeo yake na Azam walivyojidanganya, kwa sababu walidanganywa, walitiwa kiburi na Young Africans kwamba tutakusaidia utachukua kombe ifunge Simba. Sawa, matokeo yake kafungwa pale goli moja, wamepigana mpaka kocha mkubwa Ibenge anapigana, Faisal anapigana, wanakaa wanasuza kuchukua medali. Mimi imenisikitisha hasa kwa kocha Florent Ibenge. Florent Ibenge ni kocha mkubwa sana Afrika, ameshavaa mpaka medali ya shirikisho. Sawa, eh? Sasa sikuona sababu ya Florent Ibenge kwenda kususia mashindano kwamba hutaki kukubali, anatakiwa aende akaiandae timu, aende kwenye usajili ujao.
Anaangalia timu yake. Walifungwa kihalali.
Kihalali kabisa, kihalali kabisa.
Wanasema ile paulo ya kitambala.
Hakuna faulo, unamuona kabisa Ismail Tule anamkataa. Angekuwa Lagija katikati angetoa penalti. Alagija kama bila kumgomea, maana mwamuzi alikuwa anataka kumpanga Alagija. Wamembadilisha baada ya masaa 8 baada ya uongozi wa Simba gongo masaa tutaingiza timu. Alagija akabadilishwa. Na Alagija walimuingiza ili akafanye vitu vile. Ile sio penalti. Tule unamkuta kabisa anamkataa.
Kamkata na yeye kwa sababu ni mchezaji mkubwa tu yule. Alijua kabisa huyu kwenye hapa anataka kutafuta penalty. Kwa hiyo akawa mjanja kumkataa. Kwa hiyo refa kaona vile vitu. Yeye akajilegeza kadondoka, unatoaje penalty ile?
Sio penalty.
Hakuna penalty.
Lakini hata nyie Simba mmekuwa mkilalamikia waamuzi. Ndugu zenu Azam wamelalamika mpaka wamesema wanafikia hatua wanahama uwanja.
Sisi tulikuwa tukilalamika kihalali kabisa. Kwa mfano ile penalty ya Libasse Gueye ya kwao tuliocheza pale Chamazi ilikuwa iko sahihi. Unaona kabisa mchezaji kaupeleka mwili kabisa kumzuia Libasse Gueye. Unaona kazamiria. Ndio maana tulilalamika. Sawa, ndio maana tulilalamika. Wao wakihama uwanja, mimi nione tu pengine Azizi Bakhresa sio mwana mpira. Sio mwana mpira, ni mjibu tu Azizi Bakhresa sio mwana mpira. Akiona kwamba mpira hauwezi, aifute timu. Au wauze, yeye afanye kazi ya kutengeneza koni tu. Afanye kazi ya kutengeneza koni na ice cream. Kwa sababu kafungwa na Yanga goli 3 akupiga kelele. Na migoli ya kizembe kabisa kupiga kelele. Na Simba kazidiwa mpaka unajifunga mwenyewe. Pressure ile. Fikiria mpira waliokuja nao kucheza Azam na Simba, walikuja na mpira wa kitoto. Ile finali ujue. Finali inataka ucheze mpira kwa mahesabu. Finali ucheze mpira kwa akili zaidi. Sawa sawa, hata unapocheza timu kubwa kama Simba Sports Club, klabu kubwa Afrika. Klabu kubwa Afrika. Lazima ucheze. Usiweze kuona na plani ya kipuuzi kama ile aliyokuja nayo Florent Ibenge. Tumehesabu faulo kipindi cha kwanza Azam wamecheza faulo 44. Mimi mwenyewe nahesabu faulo 44 nikiwa pale Gombani. Faulo 44. Mwamuzi alikuwa fair sana kwao. Faulo 44. Hata timu kama Simba ukacheza mpira wa faulo tu, sasa kufunga tu. Simba tulipoona anacheza mpira wa faulo, kocha mkubwa Steve Barker akawaambia wachezaji wake, kwa sababu nina wachezaji mmecheza mpaka shirikisho, finali, wengine mmevaa mpaka medali. Sasa mnajua ni jinsi gani ya kucheza nao watu hawa wajinga. Kwa hiyo wao wanacheza faulu, watu wakawa wanapozesha mpira taratibu. Wakajua sehemu tu. Sasa inapigwa cross. Mchezaji afika anacheza faulu, kumbe ndo anapiga mpira mpaka wavuni. Swala ikawa limeisha. Akili ilitumika, akili sana. Sawa? Ibenge atakuwa kubali, aende akakae na viongozi wake, aandae timu vizuri. Sawa? Azizi Bakhresa aache kauli za kutisha watu. Yeye akitaka kuhama ahame, anamtisha nani? Akitaka kuhama ahame. Oh, sio mimi nitajitoa, nataka kuhama ligi, sijui nataka kujitoa kwenye udhamini, jitoe tu. Mbona makampuni yako mengi tu? Kwani huko nyuma ligi kwa dhamini ilikuwa inadhaminiwa na Bakhresa bana? Ligi si ilikuwa inadhaminiwa na watu kadhaa kadhaa. Sawa? Wao wajue kabisa wanapocheza na Simba. Siku zote Simba ni mkubwa. Pengine tena nimwambie huyu msemaji wao Kipala zaka za kazi Kipala. Aache Kibei zaka Kipala zaka za kazi. Hatafikia hata siku moja mpaka Azam inafutika kufikia malengo ya Simba. Hapa alipo Simba sasa hivi. Pengine wakati wa Azam inakufa, pengine miaka hiyo Simba atakuwa iko mbali zaidi. Hawezi kufikia hapa alipo Simba sasa hivi. Simba ni timu kubwa. Wanapokuja kucheza na Simba iwe wawe na adabu na heshima. Azam akiifunga Simba ni bahati, ni bahati tu. Sio kama ni dhamira. Sasa wasije wakajiona wanajiambia wao Simba wanaiweza. Ndio maana tukawaambia siku ile tunakwenda kuwafunga pale Gombani. Na wamefungwa kweli.
Eh bwana, twende kwenye paredi yenu la kibingwa. Paredi limeenda, mkaenda kuchimba dawa Jangwani.
Unajua siku zote ni sahihi.
Sasa hii kile mtafanya
Siku zote dawa sehemu ya kuchimba kwa ndugu yako kwanza itakuwa sehemu rahisi zaidi. Unajua kwa mtu mgeni tuanza kunyima funguo. Anaanza kunyima funguo kwamba unakwenda kuchimba dawa au utanijazia choo. Lakini kwa ndugu yako hawezi kunyima. Ukifika kwa ndugu yako na wake ni rahisi zaidi.
Unaona pale ni sehemu sahihi.
Moja kwa moja akikuta umeshuka tu na gari, unakwenda chota kama funguo ziko ndani, kimbia kuchukua uombe.
Pale mmepewa funguo.
Anajua bwana anakwenda kuchimba dawa.
Mmepewa funguo.
Tumepewa funguo.
Nani aliwaruhusu pale? Aliwaruhusu pale nani?
Mazingira yameturuhusu, lile sipoli. Kwa lile ule uwanja. Mazingira pale yameturuhusu. Mazingira yameturuhusu. Lile pale kama jalala.
Ule uwanja anaujenga ule.
Sikiliza basi. Sikiliza. Uwanja ulikuwa zamani ule wa Kaunda. Wakati nisikilize, wakati uko pale uwanja wa Kaunda ulikuta kuna mtu kachimba dawa pale.
Ujaona kifusi?
Sawa. Watu tulikuwa tunaingia pale, tunakuta tunacheza mule na nini, unaona eh? Tunakuta kuangalia mazoezi mle. Sawa. Ulikuta kuna mtu anachimba dawa. Tuliheshimu kwa sababu ni uwanja.
Hamjaona kifusi.
Lakini sasa hivi kifusi kama takataka tu. Kama jalala. Ndio maana tunakwenda kuchimba dawa.
Mmedhalilisha wenzenu.
Hakuna kuzalisha, tumekwenda kuchimba dawa, ndio utani wa jadi. Yeye amerusha jagi, sisi tumekwenda kuchimba dawa. Na leo mvua hii kipindupindu tayari pale. Hii mvua hii imekuja kuzimua kipindupindu. Sawa? Japo na jana wazee wao, huyu mzee Kipepeo, eti sasa hivi hata Mchaga naye anajua uchawi Mchaga. Mchaga naye anakaa TV na anatisha watu. Masaa matatu Mchaga naye anajua uchawi. Hivi uchawi watu wanafikiri rahisi rahisi eh? Uchawi watu wanafikiri rahisi rahisi uchawi. Mchaga naye anajua uchawi, anatisha watu. Tunatoa masaa matatu. Masaa yule aliyojiona mzee Kipepeo. Yule si Mchaga yule anajua uchawi nao.
Asiwatishe watoto wa watu, watoto watu wako vizuri, yule ataumia ukimjibu. Mchaga naye anajua uchawi, nimecheka sana kuona Mchaga tena anatisha watu. Anatisha masaa matatu. Afadhali mwenzie kipepeo kidogo amehifadhi yule. Mwenzie kipepeo anatisha kwa sababu amehifadhi. Lakini nimwambie kipepeo hivi, asitishe watoto wa watu. Hana kitu chochote kinachofanya watoto na asafishi mtu, na mvua leo imenyesha, kipindupindu pale itakuwa mwaki kipindupindu. Kwa hiyo maeneo yao ukipita kitapata kipindupindu leo. Oho.
Na wanaokaa mule ndani
Watajua wenyewe. Nasikia vitanda vya hospitali na manesi wahamie pale.
Jangwani.
Wahamie pale ili kwenda kuwatundika watu madrip na nini. Sawa? Maka ile mtani nimekwenda pale nimetunda kwanza.
Yeah, hamuogopi kupigwa faini.
Nisikilize basi kwanza. Tumekwenda pale tumechimba dawa mara mbili, tumetunda alafu tukakokona kwamba ile tunatia nuksi ujenge tena hapa. Wewe itakuwa kazi, unajua ogopa sana.
Kumbe mlikuwa mna nia nyingine pale.
Oho, ogopa sana mtu akija nyumbani kwako mlangoni akakokona. Nuksi kubwa hiyo. Kavua kabisa nguo na mchwa nyama na kokona mchana kwa huko kama vile. Oh, ufanikiwe. Pale taisha tutajenga uwanja tu. Tutajenga uwanja afu ndio alikuwa anaimba injinia muongo. Uko watu wanakojoa injinia muongo. Huko watu wanakokoja na kokona.
Kwa mnapenda kutia nuksi.
Ndio utani wa jadi huo. Uwanja ujenge pale mpaka tujenge sisi kwanza uwanja.
Kwa nini mwatilie nuksi?
Ndio wao watafuata. Tutakwenda kuondoa ile nuksi. Tutakwenda kuiondoa ile nuksi. Kwa hiyo nasema hivi, wakishaona sisi tumemaliza uwanja, sawa?
Muda gani? Muda gani?
Tutakwenda tutawatita watoto sasa, twendeni pale mkaondoe ile nuksi tena ili nao wajenge uwanja. Hawawezi kuanza wao, vitu vyote bado tuanze sisi. Sawa? Hivi kwa hiyo tunawaambia vijana, vitisho vya kipepeo na mwenzie Mchaga hawana lolote, maneno tu. Maneno tu. Wasitishe watu.
Bwana, hapo hapo kwenye paredi yenu la ubingwa watu walitegemea labda na nyinyi pale juu mngempandisha Kibabage.
Hatuna ushamba huo. Simba nimekuambia timu kubwa Afrika. Simba ni timu kubwa Afrika. Kibabage ni mchezaji. Hatuko tayari kumchonganisha Kibabage na timu yake ya zamani. Yule ni mchezaji. Leo anaweza kucheza Simba akiweza mkataba, anaweza kwa sababu kaishi vizuri, hajakasirikiana na Yanga, anza kurudi Yanga.
Anajitutumua yule.
Lakini kile anachofanya Yanga kwa Shabalala, kile anamharibia. Kile anamharibia. Hata kesho maisha yakiisha Yanga, maana tayari udugu na Simba yule, na wakiangalia yule miaka mingi amekaa Simba. Miaka mingi amekulia Simba, karibu miaka 6 au 8 amecheza pale. Sawa? Kwa hiyo ana urafiki wa karibu wa muda mrefu. Ushaona? Maana pale na yule mtoto mwenyewe tu kwa sababu ya ajira afanye nini sasa? Lakini leo ni kwake hayuko vile kwa sababu ya ajira hawezi kukataa. Unaona? Lakini wamemjengea uadui. Wamemjengea uadui. Sasa ule ni ushamba wa viongozi. Sawa? Hao wenye timu yao wajue kabisa ule ni ushamba wa viongozi. Ule ni kwa maana inaonekana viongozi wa timu yao kuanzia rais wao na watu wake wana udogo kiasi gani kwenye uongozi. Hawajakomaa kwenye uongozi. Hawana weledi ya uongozi. Huwezi kufanya vitu vya kishamba namna ile. Hawana vitu vya kishamba namna ile. Sielewa?
Mpaka hapo mimi nadhani nimemaliza. Kuna lolote limesalia
Mimi sina lolote lilosalia. Mimi nafikiri yote nimeshakuwa, ulioniuliza yote mimi nimeshakupa.
Basi tumalizie na hili. Mimi nikuombee msamaha bwana kwa wadau na mashabiki wa Young Africans. Kweli kauli yako ulioitoa wengi hawakupendezwa nayo, hata mashabiki wenzako wa Simba. Nadhani nao unaungana na mimi kuomba msamaha kuhusiana na swala la Pacome.
Siombi msamaha mimi. Hicho afuta kabisa kauli hiyo. Kauli hiyo futa. Kama unaomba msamaha unaomba wewe, sio mimi. Mimi naomba msamaha wa nini? Mimi naomba msamaha wa nini?
Wanasema kauli yenu binadamu.
Nasema hivi, ila wao ndio wana ubinadamu. Waliumia kina Kibu hapa. Diarra alimuumiza Kibu na anakwenda kwenye TV mpira umekwisha, anaonyesha ametumia akili. Hatujamuona kiongozi wa Yanga yote asubuhi pengine alikemea kile kitu kama mchezaji. Hatujamuona mchezaji kama mchezaji amemuumiza mwenzie na kafanya vile vitu asubuhi pengine kuingia kwenye ukurasa wa Kibu kumuomba msamaha bwana, bahati mbaya tena mpira hakufanya hicho kitu. Sasa unaomba msamaha wa nini? Kwa wengine watu wengine mbwa. Mimi siombi msamaha hata siku moja. Kama amekudanganya jeli akaomba msamaha, mimi sina msamaha. Kauli ile imeenda. Sawa, ile imeenda. Tuongelee mengine, ile lile imeenda.
Wana Simba wenzako wenyewe wamekukosoa.
Nasema hivi sasa unajua kila mtu
Walipopita kwenye parade walisema ugua pole Pacome.
nasema hivi huyu aliosema yeye ugua pole, hiyo yake yeye, mtazamo wake. Mimi siwezi kubishana na mtazamo wa mtu mwingine. Yeye alisema ugua pole na mtazamo wake, au pengine kama watoto wa kike pengine waliosema sijui uso binadamu, huwezi kujua. Yule ni mwanaume, pengine bwana, pengine yule jamaa yao kimapenzi unaweza kuta hiyo. Sasa lazima wapongee wachukie. Sasa unanilazimisha mimi? Maka nimeona kuna watoto wa kike wameingia mle, kuna wengine na waheshimu, kuna wengine niliwabeba sasa kuwasaidia wakati wao kuingia viwanjani, wameingia mule. Sasa siwezi kujua kwa nini wameingia kwenye ile kuzungumza vile. Siwezi kujua, pengine kwa sababu ya mahusiano na yule mtu. Sasa lazima aonekane kama nini?
Kwa hiyo mimi siwezi kumjibu mtu na anasema hivi, mimi siombi msamaha, ile imeenda, tuongelee vitu vingine. Mbona unarudisha nyuma? Tuongelee vitu vingine. Lile mbona lilishapita?
Kuna wengine wanakomenti wanaandika kama ulikuwa umjui shetani, huyu ndio shetani mwenyewe.
Anasema
Kama ulikuwa umjui shetani, wewe ndio shetani.
unajua bwana Jerry bwana, tuongelee mengine Jerry bwana. Mbona tukurudisha nyuma?
Mimi nakuombea msamaha.
Sasa mimi msamaha umeomba wewe, sio mimi. Mimi sihitaji uniombee msamaha.
Nimekuombea msamaha.
Wewe kama unaomba msamaha, wewe unasema bwana huyu mwingine huyu nani alirusha nani? Kama unaomba msamaha kwa sababu wewe nani unataka kujua nani unaomba msamaha wewe, sio mimi. Mimi nimepeleka, wao wameleta utani, wao walijibu, walileta utani wa jadi. Eh? Maka swala la utani wa jadi liko hivi. Utani wa jadi ili uwe mzuri. Sawa, utani wa jadi uwe mzuri. Mtani akileta hichi, wewe unataka ulete kikubwa zaidi. Aha, kikubwa zaidi ili kumkera zaidi. Ili naye kesho sasa ataleta kikubwa zaidi kwetu ili kutukera zaidi. Ndio utani huo. Sasa wao wanataka utani wa rais mmoja tu.
Sio rahisi. Sasa tunajua wanasema kuna ubinadamu na utani.
Nasema hivi, ukizungumza ubinadamu hata Israeli.